Mlete mahali hapa, na yeyote atakayewauliza mwambieni Bwana anahaja naye. Haleluya! Mwambieni Bwana anahaja naye. Haleluya! Jioni ya leo sikiliza, Yesu anahaja na wewe. Yesu anahaja na wewe. Kijiji ambacho tumekikabili ni Kange Oysterbay. Jioni ya leo Yesu ametutuma, ametuambia nendeni mpaka Kange, mtakapofika Oysterbay waambieni ya kwamba Bwana ana haja na watu wa Oysterbay. Ndio maana jioni ya leo tumezileta habari za Yesu aliye hai. Kama yupo anayenielewa aseme ameni kubwa. Haleluya, haleluya. Umefungwa kwenye mafungu ya dhambi, shetani anakukokota kama bibi harusi. Ukitamani kwenda huku, shetani anakuambia usiende. Maisha yako yamekuwa mabaya, umekuwa mtumwa, umekuwa mtu wa kuteseka. Umejitahidi kuondoka kwenye vifungo, imeshindikana. Japokuwa una dini yako, lakini dini haijakutoa kwenye vifungo. Japokuwa una mizimu ya ukoo wako, lakini haijakutoa kwenye vifungo. Japokuwa una elimu yako nzuri, lakini elimu haijakutoa kwenye vifungo. Shetani amekukalia ndani yako, utembei kama Mungu anavyotaka. Maisha yako yamekuwa ni mabaya, ila unavyotembea shetani amekuwa nyuma yako akikupeleka kwenye vilabu vya pombe, amekukamata. Unajitahidi kujinasua, imeshindikana, ila ukimwambia niachie, ndivyo anavyoendelea kukukamata. Umejitahidi kuacha dhambi, tatizo liko pale pale. Shetani umemwimbia na nyimbo, kwa sababu umefundishwa kwenye dini yako namna ya kumwimbia shetani. Shetani hajakuachia pamoja na kumwimbia nyimbo nzuri. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka kurudisha sura halisi yake ndani yako. Shetani ameipotosha sura ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Unatembea katika vifungo, unatembea katika mawimbi ya kuzimu. Jioni ya leo nimemleta Yesu, yeye ambaye ametutuma tukutangazie habari za kufunguliwa. Jioni ya leo nimemleta Yesu ambaye ametutuma habari njema tukuambie jioni ya leo. Inawezekana ni miaka mingi umesikia habari njema, labda mwaka jana umesikia, inawezekana na jana ulisikia, na juzi umesikia, Ijumaa umesikia, lakini leo zisikie tena habari njema za Yesu popote ulipo.